Karibu sana mtazamaji wangu, majina yangu ni Charles Kamau, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka nikuletee neno la tumaini na ninajua ya kwamba utabarikiwa na Bwana. Lakini kabla, wacha tuweze kuomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo nitanena pamoja na mtazamaji wangu. Tunaomba baraka zako, nguvu za neno lako zitamalaki na zitawale, liwe la msaada katika maisha ya mtazamaji wangu. Katika jina la Yesu tumeomba na tumelibariki neno lako, amen. Asanti sana. Nataka kukuletea neno la Mungu kwa dakika ambazo sio mingi, na ninajua ya kwamba utabarikiwa na Mungu. Kama kuna kitu ambacho unahitaji na pia mimi ninahitaji, ni niwe na neno la Mungu kwa wingi, ili liweze kunisaidia katika wakati huu na pia katika wakati ule ambao utakuja, kwa sababu neno la Mungu, hazina ya neno la Mungu ni msaada katika maisha ya mwanadamu, na sio msaada leo tu, ni msaada kesho na siku zingine ambazo zitakuja. Kwa hivyo ni vizuri sana kila wakati kukua tuko na neno la Bwana, kwa sababu linatusaidia. Nataka nikunenee maneno machache hapa, and I want to talk with you about the power that makes things to happen. The power that makes things to happen. Nianze na kusema kila jambo ambalo tunaona linafanyika katika huu ulimwengu, liwe zuri ama liwe mbaya, there is power that have been used for that thing to happen. Jambo lolote ambalo huwa linafanyika katika huu ulimwengu ambao tuko, kuna nguvu ambazo zimetumika ili lile jambo liweze kufanyika. Kwa mfano, naweza sema ya kwamba niko na kitabu changu hapa. Hii kitabu ambayo niko nayo hapa, ili iweze kuchukuliwa juu, niweze kuishika hivi, there is power that I have used ili niweze kuchukua hii kitabu. Kwa njia nyingine hapa nimetumia nguvu za ugali kwa sababu ni kukula. Ukikosa kukula hii kitabu hauwezi shika jameni. Hapa nimetumia nguvu za mwili ambazo niko nazo. Kwa sababu pia ukikosa kukula utaisha nguvu, hautakuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote. Huo ni mfano mzuri. Niseme, when good things happen in our lives, there is positive power that have been used at that time. When bad things happens in our lives, there is negative power that have been used on that side. So mambo yote ambayo yanatendeka na pia yanafanyika, kuna nguvu ambazo huwa zinafanya haya mambo yaweze kufanyika. Good things, positive power; bad things, negative power. Praise the Lord. So vitu zuri, mambo mazuri, positive power inatumika. Mambo mabaya, there is negative power that is being used. So yale mambo yote ambayo unapitia siku ya leo, there is power behind the things that is happening. Everything that happens in our life, there is power that is being used behind the happening. Tunaweza soma neno la Mungu katika kitabu cha Nehemia, na nikwambie, Roho Mtakatifu, Holy Spirit, desires men and women to raise their standard of walking with the power, of walking with the positive power, the power of our God. Nehemiah 6 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: So the wall was finished on the 25th day of the month Elul, in 52 days. And when all our enemies heard of it, all the nations around us were afraid and fell greatly in their own eyes esteem. For they perceived that the work has been accomplished with the help of our God. Praise the name of the Lord. Hapa tumesoma neno katika kitabu cha Nehemiah 6 mstari wa 15. Lakini 16 nataka haya maneno uweze kuyashika vizuri. And when our enemies heard of it, all the nations around us were afraid and fell greatly in their own esteem, for they perceived that the work has been accomplished with the help of our God. Mahali ambapo tumesoma ni Nehemia wakati ambapo alikuwa anaujenga ukuta. Biblia inasema ya kwamba huu ukuta ulitumia muda mrefu sana ili uweze kubomoka. Lakini wakati wa kujenga huu ukuta, Biblia inasema ya kwamba zilitumika siku 52, 52 days were used ili huu ukuta uweze kutengenezwa tena. Na Biblia inasema ya kwamba wakati watu waliona vile ambavyo hii kazi ilifanyika kwa haraka na vile ambavyo hawa watu waliweza kukamilisha hii kazi, wao wenyewe walisema ya kwamba kulingana na vile tumeona hii kazi venye imemalizika, kuna msaada umetumika. There is help that have been used. Inasema vizuri sana 16, when all our enemies heard of it, all the nations around us were afraid and fell greatly in their own eyes, for they perceived that the work has been accomplished with the help of our God. Mataifa na wale ambao walikuwa kinyume na huu ukuta kujengwa, Biblia inasema wakati ukuta ulimalizika, wao walijitokeza na kusema ya kwamba kulingana na vile tumeona kazi imefanyika, kuna msaada umewezesha hawa watu kufanya hii kazi. Kwa njia nyingine ni kusema ya kwamba walikuwa wanajua uwezo ule ambao uko na hawa watu. So in their generation walikuwa wanajua kila kitu kama ni kujengwa kinafaa kutumia muda mgani, hata kama engineers wanaweza toka wapi ama watoke wapi. Juzi nikasikia ya kwamba kuna governor Mwangi wa Iria ati atatengeneza hospitali kwa siku sijui ni ngapi. Ukasikia watu wakaanza kushindwa kutaenda namna gani, kwa sababu watu wanaelewa na wanajua ya kwamba kila kitu kitatumia muda huu. Pia wao wakati waliona ule muda umetumika na ukuta umemalizika, wakajua ya kwamba hawa watu hawangeweza peke yao. There is power that is hidden. Kuna kitu ambacho kimefanyika ili waweze kumaliza. Na Biblia inasema hivi, wakasema kuna msaada wa Mungu wao. There is the help of their God. Swali langu ni hili, walimuona Mungu pale akifanya kazi kwa sababu walisema vile tumeona hawa watu wamesaidiwa na Mungu. Waliona Mungu kule akiwa na mchanga, akiwa na simiti, akibeba chuma. No, they didn't see God. In other way, the Bible wants to say there is power. Kuna nguvu ambazo zilitumika ili haya mambo yaweze kufanyika. Which power is that? It's the positive power of our God. Positive power makes things to happen. Ninataka kusema nini? Nataka kusema hivi, there is power that makes things to happen. Wakati ambapo mambo yamekuwa magumu, wakati tumekuwa hatuna msaada, wakati tumekuwa tukiteseka, wakati ambapo tunakuwa tumefika mwisho, wakati ambapo tunafika mahali na tunaona ya kwamba hatuwezi. I want to tell you, it's us who we can't, but there is power that can help us to accomplish every mission and any mission in our lives. Kwa hivyo niseme hivi, msikilizaji na pia mtazamaji wangu, kuna mashida yametugomea. Everybody is afraid. Not only Kenya, even the other nations. Wote wamestuka, wote wanaogopa, wako na uoga kwa sababu ya yale mambo ambayo yanatendeka, kwa sababu ya mpaka huu ugonjwa wa corona, kwa sababu huu ugonjwa sio ati ndio umeleta shida sana. Kumekuwa na mashida mengi jameni, na watu wamekuwa wakipitia mashida mengi.
Na pia hata kuna wengine siku ya leo, hata corona ikiisha, wengine watapitia mashida kwa sababu bado walikuwa wanapitia mashida. Kuna wengine hata hawajui tofauti ya corona na mashida mengine kwa sababu vile ambavyo walikuwa wameumizwa bado. Lakini nataka nikuambie hivi, tukishindwa na mambo kama vile ambavyo sasa corona imekalia nchi mingi, kwa sababu hakuna dawa, hakuna msaada, sasa watu wanategemea Mungu. I want to tell you today, there is power that can make things to happen. There is power that can make somebody to be healed. Hata wale ambao tumeshuhudia wamepona katika nchi yetu ya Kenya. There is power that makes them to be healed. So I want to tell you today, don't be afraid. Usiwe na shida, usilie, usiogope. Hata kama mambo ni magumu, hata kama unateseka, hata kama unaona kama unaweza kufa, there is power that makes things to happen. The positive power can make you live again. The positive power can make you see tomorrow. And that positive power will make us, oh my God, that positive power itatufanya tutokelezee tukiwa washindi hata katika wakati huu mgumu. Na nikuambie hivi mtazamaji wangu, because of our God, because of that positive power of our God, things will change. The power that makes things to happen. Because of the positive power of our God, things will change. Kuna mambo ambayo yatabadilika katika maisha ya wanadamu kwa sababu ya hizi nguvu ambazo huwa zinafanya mambo yatendeke. Na unaweza kuwa uko hapo na unasema ya kwamba hao yatatendeka namna gani? Yataenda namna gani? Kuko namna gani? Wengine wanashindwa na wanauliza ya kwamba tumenyamaza. Kanisa liko wapi? Watumishi wako wapi? Mungu wa Kenya ako wapi? I want to tell you today, our God is alive and there is power that makes things to happen. Zile nguvu ambazo zinafanya wagonjwa wapone, zile nguvu ambazo zinafanya mambo ya kuwe sawasawa. The same power will work. The same power will make you go far. Na ni nene neno hili na niseme hivi, when positive power works upon someone's life, things change completely. And because I know the power of our God that makes things to happen will work in our nation Kenya, things will work. Things will change. Corona itaisha, mashida mengine yataisha because of the power that makes things to happen. Na kunenea hizo nguvu ambazo huwa zinafanya mambo yafanyike. I speak that power in your life today. Let the power, positive power that makes things to happen, change your life today. Let the positive power that makes things to happen ilinde biashara yako, ilinde familia yako, ikulinde wewe kutokana na mambo yote mabaya, kutokana na magonjwa, kutokana na hatari, kutokana na kifo, katika jina la Kristo Yesu. And I want to confess before the Lord that because of the positive power that makes things to happen, the power of our God, things will happen, things will change. Kenya is in the hands of our God. There is still power. There is still power that makes things to happen. Na wacha nikuambie, usione kama kuna mabaya sana. The power of the Lord is at work. The power of Jehovah is at work. Kuna mambo ambayo yatachibuka once. Mambo yatachibuka kwa sababu ninajua ya kwamba nguvu za Bwana zile ambazo huwa zinafanya mambo yafanyike zinafanya kazi siku ya leo. Na wakati ambapo yatachibuka, wale ambao ni maadui zetu, wale ambao ni maadui wa Kenya, watasimama na waseme, kulingana na vile ambavyo tumeona hii korona imeisha, kuna nguvu zimetumika pale. Sio China, hapana. Sio msaada wa China, hapana. Nguvu za Mungu zitafanya mambo yabadilike. Nguvu za Mungu zitafanya maisha yabadilike.
katika jina la Yesu. Na wacha nikuambie hivi, msikilizaji wangu, mtazamaji wangu pia, wacha nikuambie hivi. The power that makes things to happen will work in your life. Wakati ambapo Elisha alikutwa na wazee wa mji, wakamwambia kwamba maji yao ni mabaya. Biblia inasema ya kwamba Elisha yeye alinena. Kwa nini alinena? He knows there is power that makes things to happen. Kuna nguvu ambazo huwa zinafanya mambo yaweze kufanyika. Baraka anatumana, anasema ya kwamba walaaniwe, lakini Biblia inasema ya kwamba Balaam akasema watu wa Mungu hawawezi laaniwa kwa sababu wamebarikiwa. Yeye akanena baraka. Kwa nini huyu mtu anatumana? Anajua there is power that makes things to happen. Dawa zinaweza kosa kufanya kazi, but there is power that makes things to happen. Mambo yanaweza kuwa magumu, but there is power that makes things to happen. And don't forget, nikimaliza, devil have only counterfeit. Shetani hana power original, hana nguvu original, hana, yeye ni photocopy. The negative power of Satan is useless because the original power is the power of our God. And in other way, the power of our God can overcome the power of the enemy. And so, the power of God will overcome every power in our nation, every evil power in our nation. The power of our God will overcome. And I speak that power upon your life today. In the name of Jesus, I speak that power upon your family. I speak that power upon your business. And I speak that power upon our nation of Kenya. Na nimalizie na kusema tutatokelezea tukiwa washindi. Na maadui zetu, maadui wa Kenya, watasimama na waseme kulingana na vile tumeona ushindi umepatikana kweli, Kenya kuna msaada. Lakini ni msaada wa Mungu wetu. May the Lord bless you. Wacha nikunenee baraka katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu ya neno ambalo nimeweza kulinena. Asanti kwa sababu ya wote ambao wamelisikiliza na wote ambao wamenitazama. Na nena baraka zako juu yao katika jina la Yesu. Walinde kutokana na maradhi yote, Mungu mwema, katika jina la Kristo Yesu. Wape ushindi, wacha wafaulu katika kila hali na katika kila jambo, na ili wadumu wakisema wameona mkono wako ukiwa juu yao. Katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini. God bless you. God bless you so much.
Mahinda.